Elimu imetolewa kwa wataalamu wa kilimo wilayani Kondoa ili kuweza kuongeza uzalishaji kwa mazao ya chakula na matunda. Elimu hiyo iliyotolewa hapa wilayani Kondoa imetolewa na Yohana Iteyo pamoja na Enovatus Kobelo ambao pia ni wasimamizi wa mradi wa shamba la RC Mission, ikiwa ni kuwajengea uwezo wataalamu wa kilimo wilayani hapa kuweza kukabiliana na changamoto za hali ya hewa. Tuungane na Michael Mtanzania na habari kamili.
Ni mafunzo ya takriban siku 3 yaliyounganisha mafunzo ya nadharia pamoja na mafunzo kwa vitendo.
Sifa za wigo hai, lazima upande mmea ambao unakuwa haraka kuliko nyanya na unatangulia kuupanda kabla haujalitanguliza zao kuu. Sawa eh? Na lazima ambao unapacha, ambao unatoa machipukizi, sawa eh? Kwa hiyo inaweza ikawa mtama, lakini wengine pia huwa wanapanda hata mahindi japokuwa hayapachi, ukiyapanda karibu karibu na yenyewe yanafanya kazi vizuri. Huu unatakiwa upande wiki 2 kabla ya zao kuja, ili zao litakapokuwa linakuja ukute umeshakuwa na urefu kadhaa, ili uweze kuzuia wadudu. Na unatakiwa uwe at least mita 1 kutoka zao linapoanzia. Na huku nje pia unatakiwa usafishe mita 1 kuzunguka shamba. Tunaamini wadudu wengi huwa wanatoka kwenye magugu ndo wanakuja shambani.
Jembe ambalo halijaisha sana lina sentimita 20. Kwa hoja hiyo, kama tulivyokuwa tunafanya kwenye vipimo vya nyanya kwamba tuanzie 3 mpaka 10, 6 mpaka ngapi, mnakumbuka hiyo? Hata hii tuseme kwamba kuanzia depth ya 15 mpaka 20 inafaa. Hapo vipi? Tuko pamoja?
Ni katika mafunzo ya takriban siku 3 ambayo alikuwa akitolewa kwa wataalamu wa kilimo hapa wilayani Kondoa, na watoaji wa elimu hiyo wapo wakufunzi ambao kwa taarifa za chini chini ambazo nimezipata wamefika mbali sana kusomea elimu hii, na leo wamekuja kuwaambukiza wataalamu wa kilimo ili waweze kwenda kufanya vizuri katika masuala mazima ya kilimo. Hapa ni katika eneo la Mission ambapo nipo na mkufunzi miongoni mwa wakufunzi ambao wametoa elimu hii ambao umekwisha kuiona ama kukuelezea hapa. Hii ni One Step Media Online Television na hapa niko na mtaalamu. Habari ya uzima?
Ni njema kabisa ndugu mtangazaji.
Hongereni kwanza kwa hii elimu ambayo mmekuwa mkiitoa.
Tunashukuru na tunawakaribisha.
Asante sana. Elimu hii ambayo mmekuwa mkiitoa hasa mlengo wake ni upi?
Elimu hii ambayo tumeitoa tukishirikiana na wataalamu wenzetu kutoka halmashauri ya mji wa Kondoa, lengo kubwa hasa ni kuongeza uzalishaji hasa kwenye mazao mkakati ya serikali, yani alizeti na mazao ya mboga mboga, nyanya ambayo yanatumika sana hapa Kondoa.
Hayo mazao yamekuwa yakitumika sana hapa Kondoa. Awali yalikuwaje na hii elimu ambayo mmetoa mnatarajia mazao hayo yaweje?
Ni kweli uzalishaji ulikuwepo, lakini tunakuja kukumbushana ili tuweze kuongeza uzalishaji zaidi, tukizingatia tu kwamba sisi, mimi kwa mfano nimemaliza pale SUA, tumepata ujuzi, lakini miaka inaenda na teknolojia zinakuja, lakini pia tukafanikiwa kupata nafasi ya kwenda Israel kujifunza kule wenzetu wanafanyaje. Kwa hiyo tunajaribu kushirikishana zile teknolojia ambazo tumeziona huko na kubuni kuona namna gani zile teknolojia zinaweza zikatumika katika mazingira yetu. Kama unavyoona hizi nyanya zinalimwa kwenye greenhouse, lakini tumeweza kujikopu na mazingira yetu kutumia miti na kuweza kutoa mavuno mazuri tu kama yanavyoonekana. Kwa hiyo lengo kubwa, uzalishaji ulikuwepo, lakini sasa tunataka tuzalishe kwa wingi zaidi, tuambukizane na zile elimu ambazo zingine tumezipata nje ya nchi.
Katika elimu hii ambayo mmetoa katika muda wa siku 3 na leo ndio kilele, elimu hii unafikiri imewafikia walengwa?
Tunavyoona wameipokea vizuri na wamefurahia. Kwa hiyo tunaamini imepokewa kwa asilimia kubwa zaidi ya 80. Kwa hiyo tumefanikiwa kufaulu na tunaamini italeta matokeo chanya huko wanakoenda kwenye maeneo yao ya kazi.
Kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Tumekuwa nao kwa siku takribani 3. Tumeona mwitikio wa wataalamu, wamepokea kila tulichokuwa tunajadiliana darasani na huku field kwa vitendo. Mwamko ni mzuri, na lengo mahususi ilikuwa ni kwamba tubadilishane, tuwe na uelewa pamoja, ili kwamba tunavyoenda kwa wakulima tuwe na uelewa wa pamoja na mbinu sahihi za uzalishaji ziwe ni sawa, kwamba kila kata bwana au bibi shamba au natoa kile sawa ambacho kinatolewa na kwenye kata jingine. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutashirikiana nao katika sheria na kanuni bora za kilimo zote ambazo tumefanikiwa kuzipitia, ikianzia na uchaguzi wa zao kwa hatua ambazo tumeweza kukubaliana nao. Kwa hiyo tunatarajia Mungu ujalia tutakuwa na mavuno mazuri na hatimaye tutakuwa na tija katika kilimo chetu hapa wilayani Kondoa.
Na kwa upande wao wataalamu wa kilimo walipatiwa mafunzo ya kilimo bora na chenye tija, Walikuwa na haya ya kuzungumza.
Tangu nimeajiriwa sijajua ni kwa nini, lakini najua mambo yanaenda yanabadilika sana. Unaweza ukasoma kilimo, lakini kila siku teknolojia inabadilika, lakini kunakuwa hakuna ule utaratibu wa kuweza kupata labda refresher courses hizi ambazo zinaendana na mahitaji ya wakati mwafaka. Lakini kwa fursa hii mimi naona kama ni bahati pia, labda sijui kama maeneo mengine sisi Wakondoa kama tumepata bahati kwa sababu ni wataalamu ambao tulikuwa nao hapo kwa muda, lakini pia tulikuwa hatujui kwamba wao wanafanya nini na inakuwaje. Na labda sana sana tumshukuru pia mkuu wetu wa wilaya, manake ndio amekuja kulivumbua ili mpaka sisi leo tunakuja hapa kwa ajili ya kushare na wenzetu kuhusu teknolojia ya kilimo na hasa kwenye swala zima la kanuni bora za kilimo, ili na lengo hasa kwamba tuweze kuzungumza lugha moja, kwa sababu sisi ni wataalamu ambao tuko kwenye kata, wengine wako kwenye mitaa, lakini huwa ni vizuri sana tukiwa tunaongea lugha moja ili hata wakulima waweze kutuelewa.
Sawa sawa. Kulingana na elimu hii ambayo mmeipokea na awali, tofauti ikoje?
Tofauti ni kubwa. Kuna mambo ambayo yamebadilika, teknolojia ya jinsi ya kuzalisha mazao tofauti na kipindi cha nyuma, matumizi ya viuatilifu, matumizi ya mbolea. Kuna mbolea ambazo zimeongezeka na kuna zingine haziko kabisa sokoni, ambazo unaweza kukuta kwa idea ya zamani mimi ninayo kwenye kichwa changu, lakini hizo mbolea sokoni hazipo, maanake hazitumiki, aidha labda hazina tena uhitaji wa sasa. Lakini hizi za sasa pia nakuwa sizijui sasa, lakini kwa leo unaweza kukuta nimeongezea kiasi fulani. Kwa hiyo naamini kwamba nimepata kitu kikubwa.
Elimu hii nimeipokea singeni sana kwa sababu mimi ni mtaalamu na ni fani yangu, mambo mengi tulikuwa tunafanya, lakini naweza nikasema kwa programu yetu hii tunasema sisi ndo sisi, wakulima ndio sisi. Kwa mujibu wa hizi taarifa ambazo nimezipokea na maelezo mafupi ambayo nimeyapata kwa kipindi hiki cha siku tatu kuanzia siku ninayopata, kuna vitu vigeni ambavyo vimeniongezea kujua kwamba kumbe naweza nikafanya mabadiliko. Lakini kubwa lililonifurahisha katika kilimo hiki, kumbe tunaweza tukalima bila kuweka trekta shambani. Unajua, ukishasema kuhusu kilimo mtu anaanza kuwaza gharama za kupeleka trekta, za kufanyaje. Kumbe tunaweza tukatumia nguvu kidogo na tukapata manufaa makubwa. Kwa hiyo nashukuru sana na naahidi kwamba nitaipeleka hii elimu na natumaini tutafanya mapinduzi makubwa sana katika wilaya yetu ya Kondoa. Kondoa sisi ni matajiri, sisi tuko vizuri.
Nitoe shukurani kwa uongozi wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alipata muda wa kuja kutembea katika kituo hiki cha kilimo cha RC Mission na akafanya maongezi na Mheshimiwa Baba Askofu, na katika maongezi yao wakaona kwamba ipo haja elimu hii ambayo vijana wetu ambao wanaitoa hapa iwafikie pia wataalamu wa kilimo ili nao waifikishe kwa ngazi za chini. Kwa shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa hatua hii ambayo ametufikisha.
Ni elimu gani ambayo kwako imekuwa ama kipengele gani ambacho katika mafunzo mliyopata imekuwa ni ya tofauti ama hukuwahi kuisikia ama ni ngeni kabisa kwako?
Ya changamoto za kilimo ni pamoja na udhibiti wa magonjwa na wadudu. Kwa hiyo vijana wametupitisha kwenye maeneo hayo na ziko program maalum za kwenye mtandao za kuweza kugundua magonjwa kwa haraka na program za kuambia madawa kuhusu magonjwa. Kwa mfano iko programu hapa ambayo tumepewa, ukiona kuna mmea umepata magonjwa unaupiga picha. Ukiupiga picha unautuma kwenye ile program application ya kwenye kompyuta, inakwambia ugonjwa huu ni ugonjwa fulani na dawa zake dawa fulani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inapunguza changamoto ambazo tunazipata kujibu maswali ya wakulima wetu. Kwa sasa hivi hali ya kilimo inakuwa ni ya kitaalamu zaidi, ya kisasa, na kwa hiyo kwa kuwepo wa vijana hawa tunakusudia kwamba tutakwenda kitaalamu zaidi kwa wakulima ili kuboresha kilimo chao, na tunadhani Kondoa itatajwa duniani.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante.
Maneno ya mwisho ya mtaalamu anasema tunadhani Kondoa itatajwa duniani, na hayo ndiyo matarajio yote ama ya wote wanakondoa juu ya masuala mazima ya kushika hatamu kubwa ya masuala mazima ya kilimo. Langu jina mimi ni Michael George Oji Mtanzania, nikiripoti kutokea hapa maeneo ya Mission Kata ya Kondoa Mji wilayani Kondoa. Hii ni One Step Media Online Television.
Shukrani sana Michael Mtanzania kwa taarifa hiyo. Mwisho wa taarifa hii, jina langu ni Mwasiti Idi. Asante na kwaheri kwa sasa.